Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mwamba ambaye anaitwa Ima akiwepo na mke wake ambaye anaitwa Solope. Wajomba wanakula good time, wamba wanaenjoy matunda ya ndoa yao. Ila kumbe hapa Solope alikuwa anaota huku akiwa amelala kwenye makochi. Ima yeye anamtazama Solope akahangaika kinoma, kisha akashtuka na hapa akamkuta Ima alikuwa anamtazama. Bidada akaona aibu, kwani akahisi kwa Ima ameshajua kila kitu ambacho alikuwa anakiota. Hapa Ima akamsema sana Solope kwani amelala kwenye makochi alafu anaota hizi ndoto za ajabu. Pia hapa Ima akamwambia Solope leo na fellowship ya wanandoa katika hii nyumba yao, hivyo anamuuliza vipi kama wambo wengine wangekuja, alafu akamkuta anaota hizi ndoto. Solope yeye anaona aibu tu. Ima kutaka kumwelewa, mjomba akamsema sana na akamwambia yeye ana pepo la ngono. Alafu mjomba akapandisha juu kwa ajili ya kuoga na kujiandaa na hiyo fellowship. Solope na yeye akafikiria kinoma, kisha baada hapa na yeye akapandisha juu kwa ajili ya kujiandaa na hiyo fellowship. Na baada ya muda kidogo tu kupita, kuna kapo mbili ambazo zinaonekana zimekuja hapa, Ima na mke wake, na wao wapo hapa. Wajomba wanajadiliana juu ya masuala ya ndoa, lakini hapa Ima na mke wake wao wanagombana, ila wajomba wanatulizwa. Ima yeye aliongea kwa kodi kwa kuna watu wengine ambao wana mapepo ya ngono, hivyo Solope akahisi moja kwa moja mwamba anamsema yeye na yeye akajibu mashambulizi. Hivyo wamba wanazungumza kwa kodi na wenzao hawaelewi, wanadhania wamba wanachangia mada, la kumbe wajomba wanajibishana. Wamba wakabishana sana, ila wakatulizwa, na hapa wajomba wakaendelea na mada zao kama kawaida. Na baada ya muda fellowship ikaisha, na hapa Solope anaonekana anaosha vyombo. Inem anamfuata. Huyu Inem ni sister yake na Ima, na hapa Inem anamuuliza Solope una shida gani yeye na mume wake. Solope akasema wao wana shida yoyote. Inem akakataa kabisa na akamwambia kwa jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza kwenye fellowship inaonekana wana matatizo. Solope yeye bado anapinga. Inem akamforce sana na final Solope akakubali, ila akasema yeye na Ima watamaliza wao wenyewe. Inem akamwelewa na ile swala akamwachia Solope. Hivyo Solope ameshakubali kwa yeye na mume wake kuna kitu ambacho hakipo sawa. Na hapa mzigo unatupigisha flashback, tunamwona Solope na Ima jinsi walivyokutana. Kuna mwamba mmoja hivi ambaye kila alipokuwa anatoka kanisani basi alikuwa anamsumbua Solope na Ima alikuwa anamwepusha Solope na huyo mjomba, na wamba wakaona karibu sana, na mwishoni kabisa wajomba wakaoana. Hivyo wamba ni watu wa kanisani na penzi lao limejengwa kimisingi kabisa. Na hapa tunagundua Ima alikuwa anataka kufanya mapenzi na Solope mpaka oane. Hivyo mwamba alikuwa na misingi kinoma tangia zamani. Na baada ya hapa mzigo unaturudisha tena katika wakati huu, na hapa tunamwona Solope na Ima wakiwa wanagombana. Solope yeye anamlaumu Ima kwa kitu ambacho alikuwa anakiongea kwenye fellowship, kwani anafahamu vizuri kabisa kwa mjomba alikuwa anamlenga yeye. Ima na yeye hata kukanusha, mjomba akathibitisha kuwa ni kweli kabisa alikuwa anamlenga mke wake. Mjomba anasema mke wake ana pepo la ngono, kwani mara nyingi anasoma majarida ya ajabu na hata anatazama video za ajabu. Wajomba wakabishana sana, na hapa Solope anamwambia Ima ni lazima angefanya hivyo, kwani tangia wameoana kwa miaka miwili yote mjomba hajawahi kumgusa hata siku moja. Hivyo bidada analalamika kinoma, anasema hapo mwanzoni Ima alimwambia wasubiri waoane, wajomba wakaoana, na baada ya kuoana miaka miwili sasa imeshapita na mjomba hajawahi hata kumgusa. Hivyo anamuuliza mwamba ana shida gani? Ima yeye haelezi kitu chochote, yeye anamlaumu mke wake kuwa na pepo la ngono. Na hapa mjomba akajivuta na kulala. Solope yeye akamaindi, kisha akashuka sitting room. Bidada akalia kinoma, na hapa anajiuliza hii ni ndoa ya namna gani? Muda huu mama yake na Solope anampiga simu na anamwambia kesho atakuja kumuona kwani anaumwa, hivyo kuna dawa ambazo Solope inambidi amwandikie. Hapa pia tunagundua kwa Solope ni daktari. Solope akakubali, hivyo mama huyu akaahidi kwa kesho atakuja kumuona mwanaye. Na kweli kabisa kesho yake mapema kabisa mama yake na Solope anakuja kwa mwanaye, na Solope anampatia dawa mama yake. Mama huyu akamuuliza mwanaye jana alikuwa analia nini? Solope akakataa kumwelezea na kumwambia ni mambo ya ndani. Mama huyu akaelewa kabisa kitu ambacho mtoto wake anakataa kukisema, na hapa akampatia tips namna ya kumwenda mume wake, na hata akamwonyesha style. Pia akamwambia inabidi abadilishe mavazi anapokuwepo ndani na mume wake. Solope akamwelewa mama yake, ila ndo hivyo Solope anaona aibu jinsi mama yake anavyomwelezea, lakini Solope akamwahidi mama yake kwa atafanya kila kitu ambacho mama yake amemwonyesha. Mama huyu akamwelewa na akamwambia kwa hii mbinu mjomba hawezi kuresist, na yeye alitumia, na ndio maana aliwapata wao wawili, Solope na dada yake. Okay sawa, siku hii hii Solope akaanza kuvaa nguo za mtego hadi mjomba Ima mwenyewe akanashangaa kinoma. Mwamba akamwomba msamaha Solope kwa yale ambayo yalitokea jana. Pia hapa mjomba akampakata mke wake, Wamba wakala good time, ila Solope mwenyewe raundi hii akakatisha. Ima yeye akadata kinoma. Mwamba ameshaanza kunasa. Mzee baba anamtazama mke wake kwa jicho fulani hivi, na usiku ulivyofika Solope anaonekana ndio anataka kulala, na hapa amevaa mapajama kama ya Diba wa Juakali. Ima akamwambia Solope alipenda sana nguo ambazo alizivaa mchana. Bidada akajua kabisa kwa mwamba anataka zile zile ambazo alifundisha mama yake, hivyo akasema anaenda kubadilisha. Hapa akapiga Nguo fulani hivi ya mtego kinoma. Kisha akarudi kwa Ima. Ima akamtazama kwa namna fulani hivi. Solope akamdandia mjomba, na hapa Wamba akaanza kuingia deep, ila Ima akakatisha. Solope akashangaa kinoma, na hapa akamuuliza mume wake ana shida gani, ila Ima akainuka na kuondoka bila kuongea kitu chochote. Hivi inaashiria kabisa hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Hapa Solope akazidi kudata, kwani wameanza vizuri kabisa, ila mwishoni mjomba amechoma. Na hapa Solope anakumbuka jinsi mjomba Ima alivyomchumbia miaka miwili iliyopita huko nyuma. Wajomba walikuwa na furaha sana siku ambayo walikuwa wanachumbiana. Kesho yake mapema kabisa Solope anaamshwa na simu ya dada yake ambaye anaitwa Desola. Na Desola anamwambia mdogo wake anakuja kumpitia ili wakapati, kwa maana leo ana hela nyingi sana. Solope akakubali, na baada ya muda kidogo tu kupita, Solope anaonekana tayari ameshajiandaa na hapa ndio anatoka. Ima anamuuliza Solope anarudi saa ngapi? Solope hakumjibu vizuri. Kisha baada hapa bidada akaondoka. Ima anamtazama tu nguo ambayo Solope ameivaa. Solope akatoka nje na hapa anaonekana tayari ameshakutana na dada yake. Na hapa Solope anamwambia dada yake yeye ana shida na mume wake. Desola akashangaa kinoma, kisha akamuuliza Solope kama mume wake anamchiti. Solope akasema hapana, ila bidada anasema tangia wamekutana Ima hajawahi hata kumgusa. Desola akashangaa kinoma, ila akamwambia mdogo wake watapata utatuzi, hivyo wavumilie. Kisha wao wakaondoka na kwenda kula good time kama walivyokubaliana. Siku hii hii Ima akaenda nyumbani kwa rafiki yake, pia huyu ni shemeji yake na anaitwa Oluminde. Na hapa Ima anamwambia huyo mjomba kwa Solope sasa ameshaanza kumshtukia. Oluminde akashangaa kinoma na hata akamwambia Ima yeye alidhania tayari alishamwambia mke wake jua hili swala tangia zamani. Ima anasema asingeweza kumwambia mke wake kwa jogo wake hawiki. Sasa Ima akiwa anazungumza hivi, dada yake akamsikia, hivyo hapa akaja kwa hasira na akauliza kama ni kweli kitu ambacho wanakiongea hapa. Ima akalithibitisha hili. Inem akachanganyikiwa kinoma juu ya tatizo ambalo mdogo wake analo, na hapa akamuuliza huwa analalaje na mke wake. Ima anasema tangia wamekutana hajawahi kulala na mke wake. Inem akachanganyikiwa zaidi, na hapa akamlaumu sana mdogo wake, kwani alitaka kumwambia mke wake ila yeye akalificha. Inem akawauliza wajomba wao wana plani ya kulitatua vipi hili jambo. Ima akasema waliongea na daktari na daktari alisema linatibika, hivyo wao walikuwa wanajifikiria kwanza. Inem akawaambia wafanye juu chini wahakikishe wanalimaliza hili. Bidada anafoka kinoma, kwani mjomba amemwangusha raundi hii. Huko nyumbani nako Solope yeye amevuruga vitu kinoma, akijaribu kutafuta ni nini ambacho kinamkumba mume wake mpaka anashinda kupiga naye show, ila ndo hivyo hakupata kitu chochote. Na baada ya muda kidogo tu kupita, Ima anarudi. Solope akambananisha Ima amwambie ukweli wote, na kweli kabisa mjomba akajaa kwenye mfumo na hata akamwelezea Solope kwa jogo wake hawiki. Solope akamuuliza hili jambo limeanza lini? Mwamba akasema kabla hajaoana. Solope akamaindi sana, kwani mjomba alimuingiza kwenye mfumo, kwani alikuwa anafahamu vizuri kabisa kwa jogo wake hawiki na bado alimuoa. Ima anajaribu kumwelezea mke wake, ila Solope akakata kabisa mchongo. Yeye akaenda nyumbani kwa dada yake, na Solope baada ya kufika kwa dada yake akamwelezea kila kitu. Desola akashangaa kinoma. Wamba washangae ugonjwa, bali wanashangaa ni kwa nini mjomba alificha hichi kitu kwa miaka hiyo yote. Hapa Desola akamwambia mdogo wake inambidi ampatie taraka Ima, ila Solope akasema ngoja afikirie kwanza, kwani anampenda Ima na hawezi kumwacha kirahisi rahisi hivyo. Desola akamwelewa mdogo wake, na baada ya tukio Ima akaenda nyumbani kwa dada yake, huku kama kawaida mwamba akalaumiwa sana, ila Inem akamwambia Ima yeye ataenda kuongea na Solope, na bidada anasema anaamini kabisa Solope atamsikiliza na atarudi nyumbani. Wajomba wakamwelewa, hivyo matumaini yao yote yakabakia kwa Inem, ila Inem akawakumbusha wahakikishe wanaenda hospitalini na mjomba arudi katika hali ya kawaida. Wamba wakasema watafanya hivyo, na kesho yake Oluminde pamoja na Ima wakarudi tena kwa daktari, na hapo daktari akawaambia inawabidi mjomba afanye sajari mapema kabisa, kwani akichelewa hali itazidi kuwa mbaya. Ima akakubali kufanya sajari na hata akapangiwa tarehe, na hapa akaambiwa aende akazungumze na mke wake. Mwamba akasema ataenda kufanya hivyo. Muda huu pia Inem akaenda kuongea na Solope, na huku Inem anajaribisha kumshawishi Solope akubali kumsamea Ima na wakae kama familia, wazungumze na wamalize tofauti zao. Solope akamwelewa Inem, na hapa bidada akasema atarudi nyumbani. Solope pia akamuuliza Inem hili jambo amelijua lini? Inem akasema amelijua jana tu, yeye mwenyewe alikuwa hajui kitu chochote, mwamba alimficha. Solope akamwelewa wifi yake, na kweli kabisa jitihada za Inem zikazaa matunda. Kesho yake mapema kabisa Solope anaonekana ndio anaingia nyumbani kwake, na hapa Inem na Olumide wapo na Ima. Wamba wakashangaa sana kumwona bidada. Solope akawasalimia, kisha yeye akaenda chumbani. Bidada anaonekana bado yupo sawa. Ima akamfuata na huku akamkuta Solope akiwa analia. Wajomba wakaombana msamaha na Ima akamwahidi mke wake atafanya kila kitu ambacho kinawezekana ili arudi katika hali yake ya kawaida. Mwamba anambembeleza mke wake, bidada amemind kiselelani tu. Okay sawa, asubuhi Fika Solope anaonekana tayari ameshajiandaa ili aende kazini, na chini ya mlango anakuta kuna bahasha. Bidada analala kwenye chumba cha wageni. Solope akaiokota hii bahasha na hata kujihangaisha kuisoma, yeye akaiweka kwenye kabati kisha akaondoka. Na huko sitting room anamkuta Ima akiwa anapata breakfast. Ima akamuuliza bidada kama anaenda kazini. Solope akasema anaenda kazini. Mjomba akamwelewa na hata akamwaga. Solope yeye akaondoka zake. Sasa kumbe leo ndo siku ya kufanya surgery kwa Ima. Mjomba anaonekana tayari ameshafika hospitalini na ameshahidiwa kwamba hii surgery ni ndogo tu, hivyo asiwe na mashaka. Mjomba akachukua simu yake kisha akamtumia voice note Solope. Mwamba akamwambia Solope anampenda sana na atafanya kila namna ili awe sawa. Kisha mjomba akaenda kufanyiwa surgery. Solope yeye baada ya kutumia huu ujumbe akaenda nyumbani kwa kina Inem kumuulizia Mwamba. Bidada anasema Ima amemtumia huu ujumbe na ameenda nyumbani hajamkuta na pia hapatikani kwenye simu. Hapa bidada akapewa taarifa kwa leo ndo siku mume wake kufanyiwa surgery. Bidada akashangaa kinoma, kwani Mwamba kwa mara nyingine tena amemficha. Na hapa akaomba address ya hospitalini. Olomide akamwambia atamtumia, hivyo atangulie. Solope akaondoka. Bidada akashinda na Mwamba kwa hii siku nzima mpaka usiku ulipofika. Ndipo wajomba wanaonekana ndio wanarudi nyumbani. Na Mwamba kabla hata hajapua vizuri, Solope akaanza kumlaumu kwa kumpatia hii taarifa. Ima akamwambia alimwandikia barua, ila bidada hakutaka kuisoma. Solope akashangaa kinoma, ila bado anamlaumu kwani mjomba alikuwa anaweza kumwambia kwa mdomo, kwani wao wanaishi nyumba moja, hivyo ni sababu ya Mwamba kumwandikia hiyo barua. Mjomba hapa wakabishana tena, na kesho yake mapema kabisa, kwa vile Solope analala kwenye chumba cha wageni, bidada akaondoka na kurudi kwa dada yake. Hapa Ima akachoka kinoma. Solope anaonekana yupo tayari kwa dada yake. Bidada yeye bado anamlaumu Ima kwani mjomba ni msiri sana. Desola anamuuliza mdogo wake kama bado anampenda Ima. Solope akasema anampenda. Desola akamwambia mdogo wake inabidi watafute psychologist ambaye atawasaidia, kwani ile jambo kanisa haliwezi kuwasaidia. Solope akakubali. Hivyo swala la kutafuta psychologist Desola akalichukua. Huku upande mwingine Ima amemwita mama yake na Solope, na hapa anamweleza mkasa wote. Mama huyu akamwonea huruma sana mjomba. Ima akamwomba huyu mama aongee na Solope ili arudi nyumbani. Mama huyu akakubali na hata kupoteza muda, hapa hapa akampiga simu Solope na bidada akakubali kurudi nyumbani kwake. Na kweli kabisa kesho yake mapema kabisa Solope anarudi nyumbani kwake, na hapa Solope anasema ili watatue hili kuna mwanasaikolojia ambaye ametafutana dada yake, huyo ndiye atawasaidia. Mwanzoni Ima alikataa kwani mjomba ni mtu wa kanisani, ila Solope akamlazimisha na final Mwamba akakubali. Wamba wakaanza kuhudhuria masomo ya psychology. Mwanzoni Wamba alikuwa anaonekana wana bifu zito sana, ila baada ya wiki kadhaa kupita wajomba wakapatana tena na kusameheana makosa yao, na kila mtu akatambua hapa alikuwa na makosa. Solope alikuwa na makosa, Ima na yeye alikuwa na makosa pia, na wajomba wakakubali kusameheana na kufunika changamoto zao, na wakakubaliana kuanzia leo hawataweka siri tena. Na pia siku hii hii Inem pamoja na mume wake wakaja nyumbani kwa kina Solope. Mume wa Inem anaomba msamaha kwani yeye ndiye alitambua mapema kabisa kabla mtu yeyote, ila hawakuwashirikisha. Mjomba anasema anaomba samehewe, Wamba wakamsamehea. Kisha baada hapa Inem na mume wake wao wakaondoka. Na siku hii jioni Solope pamoja na Ima wanaonekana wanasherehekea. Ima yeye jogoo sasa anawika, hivyo Mwamba ana furaha kinoma na familia yao imeshaungana tena. Sasa niambie kwenye comment section, ingekuwa wewe ndo Solope alafu unakuja kugundua kwa mume wako jogoo hawiki na siku zote hizo miaka miwili yote imepita hakukuambia kitu chochote, ungemsamehea au usingemsamehea? Mimi nitasoma komenti yako. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara yako ya kwanza kukutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu napozeka hapa. Pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.